Na makala ya tano ya benki ya NCBA yamezinduliwa katika klabu ya gofu ya Railways hapa Nairobi. Katika hafla hiyo, msururu wa mwaka huu uliafikianwa mkataba mpya na chama cha gofu nchini, wakfu wa gofu ya vijana na wachezaji wa gofu tajika. Benki NCBA ikiwa imewekeza shilingi milioni 60 itaandaa mashindano 159 ya gofu nchini Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda, ikiwemo mashindano 49 humu nchini na 22 Uganda. Rwanda itaandaa kipute cha chipukizi kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo, chama cha gofu nchini kilipokea shilingi milioni 6 kwa mashindano ya amateur golf, huku wakfu wa gofu ya chipukizi ikipokea milioni 12. Michuano hiyo itaanza Januari tarehe 25 katika klabu ya gofu ya Vet Lab.
That as we said, we have worked on what I call the foundations of golf over the last 4 years. This year, we're going to the next level, saying once you build the foundation, people must be able to graduate to the next level. Where do they graduate to? We have juniors that we have worked with for the last 4 years who are now ready to become professionals.
Our juniors have been able to benefit from the US Kids series. They've been able to benefit from 12 WAGR tournaments that out of those 12 WAGR tournaments, we got 8 juniors WAGR ranked last year. A total of 16 juniors are WAGR ranked in the country, which is half of the WAGR ranked players in the country.
In a few weeks, we also have a group of 8 Kenyan amateur male players and 4 amateur lady players that have been invited to play in the second Africa Amateur Championship, which is basically the top continental amateur championship series, where the winner of that event gets a direct invitation to play in some of the world's top golf tournaments, including the Open tournament held in the UK.